Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mashabiki zake. Ni kwamba malalamiko yametokea hapa kwa Mange Kimambi, watu wanadai kwamba comment za no reforms no election zinafutwa kwenye peji za hao mastaa wakubwa ambao Mange Kimambi anasema kila wakipost basi watu waende wakacomment no reform no election. Sasa zile comment hazionekani. Watu kwa Mange Kimambi wanalalamika kwamba kwa nini zile comment jamani, tukicomment zinapotea. Sasa kuna huyu hapa akaja akasema please jamani, kama kila mmoja ataweza kusoma hii basi na isome. Naomba wote muwe creative, mkienda kwenye hizo peji za hao mastaa kuandika neno no reform no election, kwa sababu hii comment ya no reform no election sasa hivi zinafutwa. Anasema hivyo kwa sababu nahisi most of these celebrity in Tanzania hata anasema kwamba wamekuwa advanced, wameenda kwenye settings za Instagram ili wa hide maneno ambayo hawayataki kwenye comment section zao. Anasema lakini njia zipo nyingi tu za kuepuka au za kutatua hilo. Moja, anasema kwenye O weka 0. Mbili, kwenye E weka 3. Mifano ni kwamba no reform no election kwenye O weka 0. Hapo utakuwa umeweza. Au pia no reform pale kwenye 3, kwenye E weka 3, hapo utakuwa umeweza. Yani any creative way you can use to do that ili comment isifichwe au zisifichwe na Instagram. Please chukulieni hili very very serious, la sivyo mtakuwa mnafanya kazi bure. So watu bwana wafuasi wa Mange Kimambi wanasema zile comment za no reforms no election zinafutika. Ukicomment zinapotea. Ni kwa sababu tayari mastaa wamesha be advanced, wamekwenda kwenye settings za Instagram waka type maneno ambayo hawayataki, wakaweka maneno ambayo au wakaselect maneno ambayo hawayataki yaonekane kwenye comment section zao. Ndo sasa wakaweka hii reforms na election. Kwa hivyo ukicomment tu manake automatically comment inafutwa, inafichwa. Kwa sababu kwamba kwenye Instagram setting wameweka filters za maneno. Tuje na mpango mwingine, kwenye O weka 0, kwenye E weka 3, kisha mwaga moto immediately. Yakaja akasema vinginevyo comment ukiposti itakataliwa, haitoenda, utabaki unapoteza tu muda ku refresh page bure. Yakaja akasema good idea, anasema thank you. Huyu akaja akasema thank you so much, limeisha hilo. Huyu akaja akasema hii comment Mange ipin. Huyu akaja akasema yes, yani ili mradi mtu akisoma aelewe. Huyu akaja sasa kwamba tuambiane wote ili watu wajue wanapoenda kucomment kule. Huyu akaja akasema please spread this awareness kila mahali. Huyu akaja akasema kwamba sawa, asante, tumekuelewa. Thank you for the idea. Haya twendeni tukapige kazi. Huyu akaja akasema I appreciate you. Kwa sababu kwamba hebu dada wa taifa aione hii. Maana nashangaa nikiandika comment inafutika. Huyu akaja akasema hii SMS itembee kila mtu aione. Huyu akaja akasema thank you so much. Kwa sababu kwamba sawa mkuu, welcome. Huyu akaja akasema nimekuelewa sana ise. Kwa sababu kwamba no reform, so huyu yeye ameenda mbali zaidi. Ile no ameandika kwenye O akaweka 0, kwenye reform ameandika re, yani RE, alafu akaweka pale ka underscore, akaweka 4 yani 4, alafu akamalizia na M, alafu election akaiandika kwa Kiswahili. Kwenye C pale akaweka K, alafu kwenye nini?
Election, election, election. Maanake hapa ameweka K na S. Maanake amevuruga kabisa lile neno la Kiingereza election, yeye ameandika kwa Kiswahili. Huyu akaja akasema kwamba ili mradi tu kwa enemies, kwamba ili mradi tu kwa enemies weka mwaga moto. Okay. So kwamba ili mradi maadui wamejua nini ambacho watu wanamaanisha. So watu wanasema ni mwaga moto.